Unafahamu kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kwenye ziara yake ya siku 3 nchini Indonesia, na wakati amewasili nchini Indonesia aliweza dada yetu Beatrice aliweza kucomment pale chini kwamba Rais Samia akirudi Tanzania amletee zawadi ya cherehani. Sasa hizi ni ripoti za Wasafi Digital na tumesafiri mpaka Kivule Bomba Mbili kwa ajili ya kuzungumza na dada yetu Beatrice. Sasa kama ulikuwa nadhani kwamba labda Beatrice ni dada tu wa mtandaoni kulingana na ile comment ambayo alikuwa ameweka pale, basi naomba nikwambie kwamba Beatrice ni moja kati ya wadada ambao wameinvest sana na kufanya makubwa sana. Tutazungumza mengi sana na dada yetu Beatrice leo kwa sababu tumefika mpaka nyumbani kwake ambapo ana kiwanda chake cha nguo hapa. Kwa hiyo karibu sana Kivule Bomba Mbili, nyumbani kwa dada yetu Beatrice, ili tuweze kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Hii ni ofisi ya Beatrice kama ambavyo unaona, nilikuambia kwamba si mtu wa mchezo mchezo, ni mtu ambaye ameinvest kwenye kitu ambacho anakifanya na sio mtu tu ambaye alicomment kwenye page ya Mheshimiwa Rais, ni mtu ambaye anajielewa. Umeona bana, kama ambavyo unaona mazingira, hii ni ofisi ya Beatrice na anafanya kazi kibao tu. Tuzungumza naye kwanza. Mambo vipi Beatrice?
Safi, mambo.
Mzima?
Mi mzima, si wewe?
Mimi niko poa. Hongera sana kwanza kwa message ya Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Ni kitu ambacho nimefarijika na nilikuwa sitarajii kama itakuja kuwa hivyo.
Ningependa kufahamu ule ujasiri wa kucomment pale kwenye page ya Mheshimiwa Rais ulitoa wapi, kwa sababu tumezoea kuona watu wengi pengine wanatuma message za matusi au message ambazo hazieleweki, wana comment vitu ambavyo kidogo viko tofauti, lakini umekuwa very positive na kucomment kwenye page ya Mheshimiwa Rais. Ilikuwaje?
Kwanza jana katika pitapita zangu nilikuwa nimekaa hapa hapa, nilikuwa naangalia nini cha kufanya, nikawa sielewi. Nikachukua simu yangu nikawa napitia pitia social media, lakini nikaja kujikuta kwenye page ya Samia ameposti yupo kwenye ziara nje. Sasa mimi nikakaa nikasema hapa niandike nini, na sidhani kama mara nyingi huwa nishawahi kucomment chochote pale.
Kwa hiyo ilikuwa ni mara yako ya kwanza kucomment kwenye post ya Mheshimiwa Rais?
Nadhani kama sijakosea. Labda mwanzoni kipindi cha alivyopita tu zile ongela huenda. Ila jana ile nilivyoona vile amesema yupo Indonesia, na ukiangalia Indonesia ndo chimbo kubwa la macherehani nini, nikasema ngoja nijaribu niseme naomba unavyorudi uniletee zawadi ya cherehani. Kwa hiyo sikutarajia kwamba nitajibiwa au itakuwaje.
Bwana, Beatrice pia ni mtu ambaye anafanya research sana. Aligundua pia Mheshimiwa Rais yuko Indonesia na ndio sehemu ambayo kunapatikana,
Cherehani nyingi na nzuri za kisasa.
kwa hiyo kaamua kujiongeza pale.
Ya, nikasema tunaomba unavyokuja uniletee zawadi ya cherehani. Kwanza ilikuwa leo mida ya saa 12 alfajiri. Alinipigia rafiki yangu. Rafiki yangu ana mizaa mingi sana. Akaniambia, "Oya, hebu angalia umejibiwa na mamako." Nikasema, huyu naye na mambo yake asubuhi asubuhi. Sikuchukulia ile serious, lakini tulivyomaliza maongezi yetu kwenye simu, nikaingia Instagram. Kweli nikakutana na ile kitu. Kweli nisikuficha, wakati nipo kitandani nimetoka napiga kelele. Nitoka kule ndani na kuja huku nje wanakolala wadogo zangu, nikamuita mdogo wangu. Oya, njoo uone nimejibiwa kitu kama hichi. Yeye mwenyewe alivyoamka na lile wengi anaiangalia simu, nikaona huyu kama haelewi, nikampeleka kwenye peji yenyewe. Akasema, kweli umejibiwa. Nikasema nina furaha kweli, nasubiri cherehani yangu niliyoambiwa ni zawadi.
Pengine labda mpaka sasa hivi kuna watu ambao tayari wameshakutafuta na kukuambia unaweza kuipata vipi cherehani yako, ama kuna ujumbe wote ambao umepokea kutoka kwa wasaidizi wake?
Kiukweli kuna mtu alinipigia mida kama saa 5 hivi sikosei. Akaniambia ameagizwa na rais. Akaniambia nimtajie majina yangu kamili, mkazi wa wapi, na je hiyo cherehani ninayohitaji naijua ni cherehani gani. Kwa hiyo inabidi niandike pale, nikamtumia message. Akaniambia na kama inapatikana hapa Tanzania niseme ni duka gani inapatikana na gharama zake. Kweli nikaandika ile message, nikamtumia, akanipigia tena akaniambia unaweza kutusaidia namba ya duka hilo inakopatikana, nikawapatia. Kwa hiyo tangu hapo sijapata maelekezo mengine. Kwa hiyo tunaenda kusubiri, muda bado upo.
Okay. Unawaambiaje watu ambao kazi yao mtandaoni ni kutukana ama kucomment vitu ambavyo si vizuri? Unawaambia nini?
Kiukweli kuna kitu naweza nikasema na kama nitakosea watanisamehe. Kwenye haya maisha kila mtu ana changamoto zake, na wasipende kuamini kwamba kila kitu watu wanaigiza. Kwa hiyo kama yeye akiona na changamoto fulani na amepata nafasi labda kuelezea kwenye peji ya mtu, aseme.
Na yule mtu katika pitapita zake anaweza asiwe yule muhusika, wakaja watu wengine tofauti wakaiona na akapata msaada pia.
Kwa nini wakati una comment kwenye page ya Mheshimiwa Rais Samia uliomba cherehani, wakati mimi naona una cherehani nyingi sana, pengine labda ongeza kuomba zawadi nyingine yote? Mimi nataka kufahamu ni kwa nini ulitamani zaidi Mheshimiwa Rais akupe zawadi ya cherehani.
Niliomba cherehani kwa sababu uhitaji bado upo, na endapo nikiendelea kupata cherehani nyingine ni fursa ya vijana wenzangu wengine ambao nitaendelea kuwapa ajira pia. Na cherehani mara nyingi zinakuwa ziko aina tofauti tofauti. Kuna za overlock, za kushonea kawaida, za vifungo, za nini. Na mimi nilivyoomba cherehani sikuitaja aina gani, lakini walivyoniuliza ilibidi niwaambie nahitaji ya aina gani.
Natamani kufahamu hii biashara yako ilianzaje, kwa sababu investment ambayo nimeiona hapa sio kawaida. Umeweka mpaka na generator pale, hutaki hata umeme ukusumbue na nini. Ulianzaje biashara yako, ilikuwa ni lini?
Nina miaka 4 au mpaka 5 kitu kama hicho sikosei. Lakini kwa hapa Tanzania nimeanza mwezi wa 11 mwaka jana. Changamoto zilikuwa nyingi, sasa kama unavyoona mvua ilivyoanza vitu vingi vimeharibika kama hivyo, changamoto za mafundi nini.
Kwa hapa Tanzania umeanza mwezi wa 11, sio? Lakini na muda mrefu. Ulianzia wapi labda tofauti na hapa Tanzania, kwa sababu umesema Tanzania bidi nishtuke kidogo, pengine biashara hii ilianzia nje ya nchi kidogo.
Okay, biashara zangu mwanzo nimezifanyia nchini Japan. Ndio nilipokuwa nafanya. Kule nilikuwa nafanya, ingawa nilikuwa niko peke yangu, nilikuwa naongeza wasaidizi endapo nakuwa na kazi nyingi za watu. Ila mara nyingi nilikuwa nipo mwenyewe. Kwa hiyo kazi yangu nyingi ilikuwa ni kushona tu. Kwa hiyo nikiamka nikilala ni kushona. Na si haba, siwezi kusema niko mwenyewe. Mwenzangu ananisupport sana. Kwa hiyo
Baby. Iko hapa hapa, inawezekana iko Japani huko.
yupo Japani.
Tarehe 27 kesho kutwa Jumamosi ni siku ya kuzaliwa ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi sijui, lakini natamani kusikia kutoka kwako kuhusiana na hii siku yake ya kuzaliwa rais wetu. Pengine una kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza?
Kiukweli ipo wazi, ningempatia bidhaa zangu za address zinazopatikana hapa hapa kiwandani kwangu. Tena nitapeleka mwenyewe kwa amani zote.
Aina ya cherehani ambayo umeiagiza ama umeiomba kwa Mheshimiwa Rais Samia ni ya aina gani? Kwa sababu tunaona una cherehani nyingi sana na za aina tofauti tofauti. Ile ni aina gani?
Cherehani niliyoiomba ipo design kama hii hapa. Lakini ni ile ya cherehani niliyoiomba ni design ya muundo wa hii hapa, lakini hii kazi yake ni kutoboa matundu, na niliyoiomba kwa Mheshimiwa Rais ni ya kushonea vifungo. Kila nikiangalia kazi zangu huwaga nasema okay, kumbe hata China tunaweza kuhamishia hapa hapa nyumbani. Ni kitu cha kukaa chini na kutafuta material na kufanya nayo kazi, kila kitu kinawezekana.
Japani ndo sehemu ambapo ulijifunza hii kushona na nini, kwa sababu umesema umekaa kwa miaka kadhaa, then pia biashara yako ilianzia kule, ndipo ambapo ulijifunza labda
Kiukweli kazi nimejifunza mwenyewe YouTube.
kwenye YouTube.
Ndio.
Kweli?
Sijaenda darasani.
Kweli?
Nimejifunza YouTube. Ndio. Kwa sababu mimi wakati naenda Japani nilikuwa napenda sana mambo ya modeling peke yake. Lakini baadaye katika changamoto hizi nikawa naona kama nachelewa. Kwa hiyo na unajua unakutana na watu tofauti tofauti, kwa zile hashi sikuzipenda. Ilinichukua mwaka mmoja.
Kujifunza tena kupitia YouTube.
Ndio.
Kitu ambacho tunatakiwa kujifunza hapo, namna gani ya kutumia fursa pamoja na pia na kutumia mitandao ya kijamii vizuri, na sio kucomment vitu ambavyo ni very negative. Mimi naitwa Abu Sami, hizi ni ripoti za Wasafi Digital.
Wasafi TV,